Wamefika maeneo haya. Baada ya kupata taarifa muda mfupi kwamba kuna ajali, mimi kamanda wa polisi wa mkoa pamoja na mkuu wa upelelezi tumefika hapa na timu ya uchunguzi kuja kuona chanzo cha ajali hii. Kwa hiyo tumefika hapa kuwapeni kwanza pole, lakini nyinyi wenyewe ni mashuhuda, mmeona kabisa wenzetu wa TANROADS wanatengeneza barabara, wameweka vibao na alama kwamba tutumie upande mmoja wa barabara, lakini kwa sababu ya dereva wa basi kutokuwa na uelewa, sijui ni uelewa au ni ukaidi tu katika barabara, unaona hadi ametusababishia ajali na ametusababishia majeruhi kwa watu, lakini pia vifo kwa baadhi ya abiria, akiwemo dereva msaidizi pamoja na utingo, na kule amesababisha kifo cha dereva wa Fuso. Lakini kama angeweza kufuata zile alama za barabarani, haya yote yasingetokea. Kwa hiyo mimi niwape pole, lakini kwa sababu yeye ametoka na tunaendelea kumsaka, naamini kabisa kwa kushirikiana na nyinyi wananchi ambao mmefika hapa, tunawashukuru kwanza wananchi, mmefika hapa, mmetoa msaada, na kwa sababu jeshi la polisi pia liko hapa na jeshi la uokoaji, tunaomba sasa tuendelee kuweka ulinzi kwenye mali hizi za wenzetu waliopata ajali. Tusifanye chochote, tusiibe, na nawashukuru kwa kweli hakuna mzigo ulioibiwa. Tumeshauliza hapa, wamesema wameweza kuonyesha uzalendo kwa kuwapa wenzetu msaada wa kwanza kabisa kuwatoa kwenye eneo la ajali, na wengine wamekimbizwa hospitalini kwa kusaidiana na hospitali yetu ya wilaya ya Hanang. Kwa hiyo mimi niwape pole sana. Na sisi tutaendelea kupambana na hao madereva ambao hawataki kutii sheria za usalama barabarani, tutachukua hatua kali. Na pindi tutakapomkamata basi tutachukua hatua kali za kumfikisha kwenye chombo cha sheria. Asanteni sana.
Mimi kwa ujumla nitoe pole sana kwa abiria waliokuwa kwenye basi ambalo limepata ajali. Tumepata taarifa hizi na haraka haraka tukaweza kujitahidi kufika kwenye eneo hili hapa ambapo tumekuta wenzetu waliowahi, wananchi wa ushirikiana na jeshi la polisi ambao waliwahi hapa mapema wameweza kuwaisha majeruhi hospitalini, lakini pia ile miili ya watu ambao wamepoteza maisha ni watatu, wakiwemo utingo wa basi na dereva namba 2, pia dereva wa Fuso ambao imeweza kugongana na hii basi. Kwa hiyo sisi kwa ujumla tunashukuru kwa ushirikiano wa wananchi wa eneo hili, mmeweza kujitokeza mapema na mkatoa msaada ambao umeweza kusaidia kuokoa baadhi ya maisha ya watu ambao wamepata majeraha. Labda tu niombe tu ushirikiano huu uendelee popote pale inapotokea ajali, tuweke kipaumbele kuwasaidia watu ambao wameathirika ili kuweza kuokoa maisha yao. Lakini nitoe wito pia kwa watumia vyombo vya moto wawe makini na alama za barabarani, kwa sababu wangekuwa makini ajali kama hii isingetokea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.